Oh yes, ebana, mambo vipi Mtanzania na Mwanaafrika ya Mashariki, wewe popote ambapo ulipo. Ikiwa Tanzania kwa hivi sasa wanatarajia kwenda kufanya jambo kubwa na zito kabisa lililopo mbele yetu, ni jambo la uchaguzi mkuu wa Oktoba 28, 2020 hapo baadaye baadaye, na tayari kipenga cha kampeni tayari kimekwisha kupulizwa rasmi, ikiwa ni nafasi sasa kwa wagombea kuweza kunadi sera zao hadharani kwa wananchi ili waweze kuwachagua katika uchaguzi mkuu ujao. Na mimi nikaona sio kesi, sio mbaya, basi niweze kukusogezea habari njema kidogo za kiburudani, za kimuziki, ili uweze kuendesha siku yako kwa uzuri kabisa kutoka hapa Somi TV. So unajua siku zote sisi sio watu wa mchezo mchezo, eh? Sisi sio watu wa kulaza masikio yako njaa kila siku. Stick around with us, tunakuja na jambo jema, jambo zuri jipya. Kutoka 234 Code Nigeria, msanii Patrick Nnaemeka Okorie almaarufu kama Patoranking, yeye ameweza kurelease albamu yake mpya ileo Agosti 28, 2020. Albamu inakwenda kwa jina la 3. Ni albamu ambayo ina nyimbo 12 akiwa ameshirikisha masaa kadha wa kadha kutoka Nigeria, lakini kutoka nje ya mipaka ya Nigeria akiwa ametoa shavu la nguvu kwa kundi la kimuziki kutoka nchini Kenya Sauti Sol na msanii King Promise kutoka Ghana. Msanii huyo aliweza kutoa blessing za nguvu kwa wasanii wa Nigeria ambapo ni Flavour pamoja na Tiwa Savage ambaye aliweza kuikamatia biti kisawasawa katika ngoma ya Matter. Pato ambaye kwa hivi karibuni aliweza kuzindua scholarship kwa wanafunzi kutoka katika bara la Afrika kuweza kujiunga katika chuo cha African Leadership University. Mkali huyo kwa sasa anaisumbua na vibao vya I Am in Love pamoja na Abule ambayo alirelease mwezi Julai mwaka huu hapa 2020. Mkali huyo wa vibao vya My Woman My Everything, Galileo pamoja na No Kissing anayefanya poa sana kwenye miondoko ya reggae na dancing hall amekamilisha albamu yake ya tatu mara baada ya ile ya Wilma aliyoitoa mwaka 2019 na ile ya God of Everything iliyomtambulisha rasmi kwenye kiwanda cha music, unaweza kuita GOE. Alipoulizwa sasa ni kwa nini albamu hii amekuja na jina la 3, alisema maneno yafuatayo: 3 is a strong number. The good things come in 3 in making the album. I tried to look at love, life and happiness.
Tatu ni namba imara. Kitu kizuri kilikuja kwenye tatu wakati wa kuandaa albamu.
If you are listening to any of the tracks, even if it is a dance track, I want you to feel love.
Nilijaribu kuangalia upendo, maisha na furaha. Kama utasikiliza nyimbo yoyote hata iwe ni ya kuchezeka, nahitaji ujisikie kupenda.
Mbali na Wine aliyofanya na kundi la kimuziki la Sauti Sol kutoka pale nchini Kenya, kuna ngoma nyingine zilizopo katika albamu ya 3 ambapo ni pamoja na Your Baby, Nobody na Love is the Answer. Huyo ni star wa Sue the Difference kutokea pale Lagos, Nigeria, Patoranking Fire mwenyewe, ambapo amerelease albamu yake ya 3 na tayari inaonekana imekwisha kuanza kufanya poa sana katika platform za kuuza muziki huko duniani kama Deezer pamoja na Audiomack. Basi tukumbushe kwa hapa Bongo ni star gani ambaye amewahi kurelease albamu yake na ikafanya poa vedi sana katika idara ya mauzo. Mimi sina mengi, sina la ziada, niishie tu hapa kwa leo nikapate kikombe cha gahawa. Mimi ni mtangazaji ambaye sina mbwembwe nyingi, sina majina mengi. Unaweza kuniita Amedeus Somi, mtangazaji wa taifa. Unaweza kuungana nami katika mitandao yangu ya kijamii Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Natumia jina moja la Amedeus Somi TV. E bwana, eti kumbe chai huwa inaga ukoko eh.